Status of women rights and children in Kenya in line with the Kenyan Constitution. Na kwa sababu nimewaita waniongeleshe, nataka kwanza tuwasikize, alafu tutafanya summary. Na kwa sababu niko na sherehe nyingine ninaenda kama mjumbe, naomba ukipatiwa nafasi utuambie yako kwa dakika 3, alafu tufanye summary, tufanye petition kwa serikali ya Kenya, kwa sababu Kenya yetu ni Kenya ambayo inaongozwa na demokrasia. Nataka kuanza kuita my sister Madam Ann kutoka Mathare akuje aongee on behalf of the women of Mathare, the women of informal sector. Asante.
Thank you very much, Mheshimiwa. And
Nani aliua wamama wetu kule Kware? Wamama wetu waliuawa, tukaonyeshwa miili ikitolewa kwa dump site kule Kware dump site, Embakasi North constituency, Embakasi South. Na niliuliza hiyo swali bunge, even when the parliamentary procedures did not want me to ask that question. The first time when I went to table office, and I want to speak the truth here, wakati nilienda table office kuenda kusema nataka kuandika hiyo swali, the people I found in the table office waliniambia maswali ya CS ambayo anafaa aulizwe ni 6, na yangu ilikuwa imepita 6. Nikaambiwa haitawekwa kwa order paper. Na nilizusha sana huko table office. Nikawauliza, does it mean women issues are not a priority? Inawekwa after the 6th question. Na nikasema liwe liwalo, lazima swali langu liwekwe kwa order paper. Waliweka hiyo swali kwa order paper bila kunipigia simu kuverify na kuclarify whether that is the right question I wanted to ask. I only saw it in the order paper. Kwa sababu walikuwa wanataka kunipata when I'm not ready or when I'm not even in parliament. Because unajua sometimes huwa tunaenda mashinani. But when I got the opportunity to ask that question, there were so many people who are uncomfortable with that question. Why are you getting uncomfortable when we are asking the right questions? Who killed our women? Akawaweka kwa dump site. 1 year down the line, hakuna mtu ametuambia hawa mama walikuwa wangapi. Sisi tunajua walikuwa 42. Murkomen wakati alinikasirisha akitudanganya alisema walikuwa watano. Walikuwa watano. Sasa huyo alikuwa huko Embakasi dump site, nataka atuambie vile yeye anajua. Na lazima tuambiwe 42 women walikuwa akina nani, waliuawa na nani. Ni hivyo mama?
Viva.
Wakaponee nyumbani. Mimi nataka huyo mama akuje hapa. Nataka tutaanza na Mumbi kwa sababu yeye ndio ako na obstetrical, alafu utakuja baadaye. Kwa hivyo Mumbi kuja hapa, tupigie Mumbi makofi. Tutakuwa na combination ya wamama wote, wale wananyonyesha, wale wamebeba, wale wamebebeshwa, wale wanyonyesha, wote si ni wetu. And when I speak about women and health, matters health, I think women are the victim of any ill health policy in Kenya. We are the victims because mzee akiwa mgonjwa ni mzigo wa mama. Mtoto akiwa mgonjwa, na youth wakiwa wagonjwa, na wakongwe wakiwa wagonjwa, na mhubiri akiwa mgonjwa, na mama mwenyewe akiwa mgonjwa, wamama mtabeba mzigo tena? No, that is why we are here, because we want to say sisi ndio tunabeba mzigo. Punda imefanya nini? Mnataka nini? Mnataka kupumzika, sio? Very well. Amongst the people that are here, we have one honorable lady who came to parliament through nomination as a senator. And we have seen her in the corridors of justice trying to fight for her rights. And that lady is actually taking the footstep of this giant, yours truly, Mama Makelele Gathoni Wamuchomba. Unajua, in Kenya, if you speak sense, if you speak sense and you're audible, they call you Mama Makelele. If you walk strongly and boldly, they call you Mama Maringo. If you are bright and intelligent na unasoma, wanakuita Mama Chopi. Alafu ukikataa kuwekwa kwa box na kupangwa na wanaume katika political space, wanasema wewe Wewe ni bad girl. Eh? Sasa mnataka niendelee ama niguague? Niendelee? Niendelee? Tuendelee? Mbona sisikii tuendelee? Sasa hiyo maneno yote mnataka kuniita, hiyo yote muniite yote, lakini haki ya wamama lazima itetewe na itendeke. Hebu kwanza nisikie kutoka kwa huyu mama. Huyu mama ni rafiki yangu sana na napenda vile anaongeanga maneno ya wamama. Eh? Hebu tuambie majina na utuambie kwa nini mimi nilikujua.
Habari zenu. Kwa majina naitwa Victoria Atieno, natoka kwa Islam, niko hapa chini informal settlement ya Mathare, na nimefurahi sana kwa sababu sisi wote tuko hapa. I am here to stamp with authority ya kwamba sisi kama wamama tuko tayari kupigana kwa njia yoyote, kwa kila kitu yenye tuko nayo. Wamama hatutanyanyaswa tena, hatutadhulumiwa, hatutakuwa stigmatized kwa sababu mnatupatia mimba, tukitoa hizi mimba mnatustigmatize kwa community. Mnatupatia mimba, mnaturuka, tukiongelelea nyinyi ndio mnakuwa frontline kutustigmatize. Nimewaambia tuko hapa tayari na tuko tayari kupambana na wale wote ambao wako kinyume na sheria yetu, si ndio? Tuko hapa kupambana na nyinyi, hatutacheka na nyinyi. Asanteni.
Again. Hebu kuja, hebu kuja, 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 kuja. Kuja, kuja, kuja. Hebu tusimame, hebu tusimame, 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 tusimame. Tusimame, tusimame kwa wamama ambao wanatuona kwa TV, wale wanatuona kwa social media. Tuko na slogan ambayo tunaanza ya kuambia wamama msilale. Ile wimbo tulikuwa tunaimba wakati wa Martha Karua, wamama msilale, bado mapambano.
African women on the front line. Educate, liberate. Mama asifiwe, asifiwe tena na tena milele na milele. If you strike a woman, you strike her. Ukimshika mwanamke umemshika jabali. Na sisi tuko rada, wakae wakijua kwanza sisi ma-Gen Z. Na itakuwa rahisi. Unaona? Venye wanataka kutukujia hivyo head on, hata sisi tutakuja hivyo head on. Juu hakuna venye nitaingia kwa nyumba saa 5 ati juu naogopa. Ati nitaingia nyumba, nitaambia sister yangu aingie kwa nyumba 5 juu naogopa safety yake. Unaona? Na sisi kama wanawake hatutanyamaza na hatutachoka. Hata hizo street tutazioccupy. Mkituona muwe bado mabwana zetu, mabrothers zetu, we will occupy. Na tutatishwa na anything. So wenye na au leaders wenye tumewa elect, mmeona kama madam wetu hapa, niliwatch nini yako kwa iko nini? Unaona? Hiyo struggle kwa ukijua sisi tuko nyuma yako. Hata wakukatia ukatae, waambie uko na watu wako. Na tutishwi. African women on the front line, organize, educate, liberate. Mama sifiwe. Wamama wetu imara, imara. Wamama wetu imara, imara. Na Kenya yetu imara, imara. Wamama tujenge haki kwa mapinduzi. Wamama wetu tujenge haki kwa mapinduzi. Wamama tujenge haki kwa mapinduzi. Wamama wetu tujenge haki kwa mapinduzi. Wamama wetu imara, imara, imara. Viongozi wetu imara, imara, imara. Na Kenya yetu imara, imara, imara. Viva!
Asante sana, asante sana. Na sasa tumwalike dada yangu Senator Gloria akuje atuongeleshe.
Wamama mko? Mko kweli? My sister, Honorable Wamuchomba, you have no idea the motivation that you have given.